Meditate the word till you get the power from the word. Take the step of faith. Use the gift of faith. Yes. Mweke mkono juu ya mgonjwa. What will happen? Miracles.
Kumshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya siku hii ya kwanza ambayo Mungu umetupa mahali hapa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Roho Mtakatifu, karibu tena utufundishe. Ninaomba ufungue akili zetu tupate kuelewa na maandiko. Nijalie mtoto wako kusema neno lako kama ulivyolikusudia. Katika jina la Yesu ninaomba, amen. Haleluya, haleluya. Unaweza kumpigia Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Tutaenda kuzungumza habari za Roho Mtakatifu kwenye hizi siku sita ambazo Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka tuwe tayari kuweza kusikia kile ambacho Mungu ametuachilia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutakuwa tukijifunza kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu. Karama za Roho Mtakatifu. Karama za Roho Mtakatifu. Karama za Roho Mtakatifu. Na mistari ambayo Mungu ametupa kusimamia ni kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 14. Na kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza. Kwenye hiyo waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 13, mstari wa 13. Mstari wa 13. Wa 13 anasema, na katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Hebu sema amenishirikisha Roho wake. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Hatuangalie kile kitabu cha Timotheo pia. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14. Biblia inasema usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Nitaka kuandika kipengele cha kwanza, inasema usiache kuitumia karama iliyomo ndani yako. Haleluya. Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu. Amen. Roho Mtakatifu tunapojifunza na ambavyo anakuja kwetu, ana maeneo mengi mengi sana ambayo anajifunua. Kuna namna nyingi sana ambayo Roho Mtakatifu anajifunua. Moja kati ya kitu ambacho inabidi ukifahamu wakati tunaangalia kujifunua kwa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako ni kumtazama Roho Mtakatifu na karama ambazo anakuja, kumtazama Roho Mtakatifu na zawadi ambazo anakupa. Roho Mtakatifu anaweza akatembea kwako kama Mungu kwanza, anaweza akatembea kwako kama mtu kwenye maisha yako, lakini pia anaweza akaja kwako kwenye mifumo mbalimbali. Huwa anasema tunataka kujifunza habari za Roho Mtakatifu, lazima tuangalie kwanza ile knowledge ya kwanza kuhusu Roho Mtakatifu, maarifa ya kwanza kuhusu Roho Mtakatifu. Na kwenye hivi vitu vya kwanza unavyojifunza kuhusu Roho Mtakatifu, kuna mambo kama matano hivi muhimu ambayo inabidi ujifunze kuhusu Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza muhimu ambalo inabidi ujifunze ni kumtazama Roho Mtakatifu kama Mungu. Roho Mtakatifu kama Mungu ni jambo la kwanza muhimu ambalo inabidi uweze kujifunza, kumtazama Roho Mtakatifu kama Mungu. Jambo la pili ambalo unatakiwa kuweza kujifunza kwa habari ya Roho Mtakatifu ni kumtazama Roho Mtakatifu kama mtu, sio kama mwanadamu, kama mtu. Naposema kama mtu, maana yake utazame Roho Mtakatifu alivyo na sifa za kuwa na uhai, alivyo na sifa za kuwa na hisia. Biblia inasema msimhuzunishe huyo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana hisia. Biblia inasema nilijaa furaha ya Roho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza akafurahi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna kumtazama Roho Mtakatifu kama mtu, uangalie zile hisia za Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna wakati atazitumia ndani yako. Alafu unabidi umtazame Roho Mtakatifu kwenye utendaji kazi wake kama roho saba za Mungu.
Sitaziangalia sana hizo, lakini nataka ufahamu kuna utendaji kazi wa Roho Mtakatifu kama roho saba za Mungu. Kisha kuna utendaji kazi wa Roho Mtakatifu kwa kutumia tunda la Roho ambalo ni upendo, ambalo analiachilia ndani yako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 22 kwamba tunda la Roho ni upendo. Kwa hiyo kuna tunda la Roho ambalo linaachiliwa ndani yako linaitwa upendo. Alafu kuna kitu kingine cha muhimu ambacho inabidi tukitazame kwenye wiki hili, tunaita karama za Roho Mtakatifu, zawadi za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema karama za Roho Mtakatifu. Karama za Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Nisikilize. Yesu alipokuja duniani alikuja kumdhihirisha Mungu kwetu na kumfanya Mungu awe wa kwetu. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23. Mathayo 1:23. Mathayo 1:23. Tazama, bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Ilikuwa ni kazi mojawapo ya Yesu kwamba bikira atakapochukua mimba azae mwana ambaye tutamuita nani? Emmanuel. Maana yake nini? Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alipokuja tulipata kitu, Yesu alipokuja tulipata kitu cha kwanza cha muhimu, Mungu kuwa pamoja nasi. Hebu sema Mungu pamoja nasi.
Mungu pamoja nasi.
Sema tena Mungu pamoja nasi.
Mungu pamoja nasi.
Lakini Yesu alikuwa tu hana mpango tu wa kuwa na Mungu pamoja na sisi au kumwonyesha Mungu pamoja na sisi. Alikuwa na mpango wa kumruhusu Mungu awe ndani yetu. Hebu sema Mungu ndani yangu. Sio tu kuwa Mungu pamoja na wewe, lakini Mungu kuwa ndani yako. Yesu alipokuja tulimuona Mungu pamoja nasi. Roho Mtakatifu anapokuja tunamuona Mungu ndani yetu. Kwa hiyo Mungu aliona haitoshi tu kuwa Mungu pamoja na sisi, inabidi awe Mungu ndani yetu. Haleluya. Ndio maana Yesu akazungumza akasema hivi, inawafaa mimi niondoke, kwa kuwa mimi nisipoondoka huyo Roho Mtakatifu hatakuja, lakini mimi nikiondoka nitampeleka huyo Roho Mtakatifu kwenu. Maana yake anawaambia nini? Mimi nilipokuwa pamoja na ninyi ninakuwa Mungu pamoja na ninyi, lakini akija huyo Roho Mtakatifu atakuwa Mungu ndani, atakuwa Mungu ambaye anaishi ndani yenu, Mungu ambaye mnaweza mkatembea naye kutokea ndani yenu. Na hatuhitaji tu tuna Mungu tu nje yetu, tunahitaji kuwa na Mungu ambaye anaishi ndani yetu. Ndio maana Yesu anapofundisha kwa habari za Roho Mtakatifu anasemeje? Huyo Roho anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Maana yake haitoshi tu kuwa na Roho Mtakatifu anayekaa kwa pamoja na wewe, inabidi uwe na Roho Mtakatifu anayekaa ndani yako. Watu wa Agano la Kale walikuwa wanapokea Roho Mtakatifu juu yao, lakini Yesu akaona haitoshi, hamuhitaji tu kuwa na Roho Mtakatifu juu yenu, inabidi muwe mna Roho Mtakatifu ndani yenu. Haleluya. Haleluya. Hebu sema Mungu ndani yangu. Sema tena Mungu ndani yangu. Haleluya. Haleluya. Na Yesu ndiye mtoaji wa huyo Roho Mtakatifu. Nisikilize, hakuna mtu yoyote anayeweza kukupa Roho Mtakatifu. Sisi watumishi tunaweza tukakuombea upokee Roho Mtakatifu, lakini hatutoshi kukupa wewe Roho Mtakatifu, kwa sababu kila mtu unayemwona hapa ana Roho Mtakatifu huyu mmoja, na hakuna mtu yoyote anaweza akakubali Roho Mtakatifu atoke ndani yake aingie ndani yako. Mwenyewe ninaye mmoja, kwa hiyo sipo tayari nimpoteze. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sio sawa, naomba Roho Mtakatifu ambao alikuwa nasikia shuhuda wa mtumishi mmoja wa Mungu ambaye aliokoka. Kabla ya kuokoka alikuwa ni mtu mganga fulani hivi, alikuwa ni mtu wa Kiislamu na akaenda vizuri kwenye dini yake, akafikia hadi cheo cha kuwa mganga mzuri sana. Akawa anasema baadaye akafikia level ambayo alikuwa anatumiwa kushindana na watumishi wa Mungu. Kwa hiyo wakawa wanatumwa, wanatuma majini kwenye mikutano na mapepo kwenye mikutano. Baadaye wakapewa kazi ya kumuua mtumishi wa Mungu Moses Kulola. Anaeleza yule ndugu, anasema wakati anatengeneza majini yake akatengeneza jini la kutosha kubwa, akalituma kwenye mkutano wa Moses Kulola. Alipotuma kwenye mkutano wa Moses Kulola, lile jini baadaye likarudi, afu likamwambia, kwa nini umenituma kwenye moto? Likiwa lina hasira kweli kweli, likampiga kifuani, akapata kama ugonjwa wa kifua kikuu, lakini yeye anajua ni pepo limekaa kwenye kifua chake. Anasema sasa akabidi atoke huko alikokuwa anatoka, akakumbuka, akasikia kwamba Mbeya kuna watumishi wa Mungu wengi. Kwa hiyo akasema aje Mbeya akiamini na sisi wa Kristo tuna majini yetu, ili atuazime jini letu moja limsaidie kutoa jini lililopo kwenye kifua chake. Haleluya. Kwa anasema akaenda kanisani, akafika sehemu moja ya maeneo ya Mwanjelwa, Mwanjelwa anapoeleza yeye, Anasema akakutana na kanisa moja, akamwangalia yule mchungaji akagundua ana nguvu za Mungu. Ila yeye sasa kwenye akili yake anajua sisi wote tunatumiaga mapepo kama ambavyo na yeye anatumia. Kwa hiyo akamfuata yule mtumishi akamwambia, nisikilize mtumishi, niazime jini lako mara moja tu. Kuna kazi nataka nitumie, nitoe jini limekaa kifuani kwangu linanisumbua. Yule mchungaji akamwambia, piga magoti nikuazime. Haleluya. Na ndipo alipookoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wao wanafikiri kwamba na sisi tuna roho fulani ambayo naweza nikaitoa nikakupa, kana kwamba ni roho mmoja, ni roho ambayo naweza nikatoa nikakupa nikachukua. No, Roho Mtakatifu akiingia ndani yangu nataka awe wa kwangu kwanza. Ninapokuombea wewe, ni Yesu anayekupa wewe roho, sio mimi ninayekupa wewe roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sifa mojawapo ya Roho Mtakatifu ni kuwa kila mahali kwa wakati mmoja. Hiyo sifa anayo. Yeye yuko kila mahali kwa wakati mmoja. Kwa sababu hiyo anaweza akawa ndani yangu kwa ukamilifu na akawa ndani yako kwa ukamilifu. Sio kwamba mimi nimepimiwa na nusu roho na wewe una nusu, hatujagawanyiwa gawanyiwa roho. Yeye anaweza akawa ndani yangu kikamilifu na akawa ndani yako kikamilifu. Haleluya. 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 Ukiwa kwenye una simu, kuna baadhi ya app zipo kwenye simu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu kwenye simu yake ana ile app ya messages, ndio? Kuna sehemu ya kutuma messages, ndio? Kila mtu unayo kwenye simu yako. Lakini inapofanya kazi kwenye simu ya mwenzako na simu yako inafanya kazi kikamilifu. Haijasema kwamba tu huyu anatuma herufi A, wewe unatuma herufi K peke yake. Kila mmoja unafanya kazi kikamilifu na hiyo app yako ya message, si ndio? Ndivyo anavyofanya kazi Roho Mtakatifu. Kwa kila mtu anafanya kazi kikamilifu. Kana kwamba anapofanya kazi wewe kwako unaweza ukafikiria kwa mwingine hayupo hivi. Saa nyingine kila siku unaamka asubuhi unamkuta Roho yupo. Unalala usiku Roho yupo. Hadi unamuuliza Roho, kwa wengine inakuwaje? Unafanya kazi kweli? Haleluya. Yupo ndani yako kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo anayetupa sisi Roho Mtakatifu ni mtu mmoja tu. Yesu ndiye anayetoa Roho Mtakatifu. Hebu sema tena, Yesu ndiye anayetoa Roho Mtakatifu. Ukiwa mtumishi wa Mungu au ukiombewa na mtu yeyote, jua huyo mtu hakuombei akikupa yeye Roho Mtakatifu. Yeye anatumika kama chombo tu cha kupitishia kile ambacho Mungu anakihitaji. Yeye anatumika tu kama msaada wa kupitishia kile ambacho Mungu anakihitaji. Lakini mtu ambaye anaweza akatupa si Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo. Yesu ndiye ambaye ameahidi kutupa Roho na ndiye anayetupa Roho. Angalia kitabu cha Yohana 16 mstari wa 7. Yohana 16:7. Yohana 16:7. Hebu tuisome ubaoni wote, 1 2 3. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Hebu sema nitampeleka kwenu. Anasema yeye akiondoka huyo msaidizi atakuja. Kwa sababu gani? Ni Yesu atakayempeleka kwetu, ni Yesu atakayemleta kwetu. Hakuna mtu yeyote anaweza akakupa Roho Mtakatifu. Lazima ujifunze kwenda kwa Yesu, kwa sababu Yesu ndiye ambaye anaweza akamleta Roho Mtakatifu ndani yako. Angalia kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 33. Yohana 1:33, Yohana 1:33. Tusome hilo andiko 1 2 3. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatizwa kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Hebu sema, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Amesema ni mtumishi wa Mungu anayebatiza. Ni Ezekiel Luvanda anayekuhubiria hapa. Anasema huyo aliye ambaye Roho amekaa juu yake na kubakia, yani Yesu Kristo, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Hebu sema, Yesu ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Sema tena, Yesu ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Matendo sura ya pili mstari wa 32 na 33. Matendo 2:32 na 33. Matendo sura ya pili. Okay, 32 33. Twende 1 2 3. Yesu huyo Mungu alimfufua, na sisi sote tu mashahidi wake. Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, Amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia. Hebu sema amekimwaga kitu hiki. Sema amekimwaga kitu hiki. Huyo Yesu akimwaga hicho kitu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kama ambavyo alikimwaga siku hiyo ambayo Petro anatoa huo ushuhuda, na akimwage pia ndani yako leo katika jina la Yesu. Kwenye mistari hiyo tunataka nikuonyeshe ni nini? Anayetupa Roho Mtakatifu ni Yesu. Yesu ndiye the giver of the Holy Spirit. Yesu ndiye mpaji wa Roho Mtakatifu. Yesu ndiye mtoaji wa Roho Mtakatifu. Yeye ndiye ambaye ametupa Roho wake. Yeye ndiye ambaye ametushirikisha Roho wake. Hakuna mtu yeyote anaweza akakupa Roho isipokuwa Yesu mwenyewe. Haleluya. Ndio maana kama unahitaji kupata Roho Mtakatifu, hakikisha unakwenda kwa Yesu. Sasa nisikilize, pamoja na kwamba inabidi uende kwa Yesu, Yesu huwa anaweza akatumia mtu ili akupe Roho Mtakatifu. Yesu anatumia watumishi wake ili wakuombee upokee Roho Mtakatifu. Yesu anatumia watu ambao amewapaka mafuta ili waweze kutumika pamoja na yeye, wewe uweze kupokea Roho Mtakatifu. Tupe lile andiko ambalo tulilisoma, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 13, wa 13. Nipe wa 13. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 13. 1 2 3 tusome. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Ni Yesu ambaye ametushirikisha Roho wake. Lakini anatushirikishaje huyo Roho wake? Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14. 1 2 3. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako tuliyopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Amepewa kwa vitu gani? Kwa unabii na kuwekewa mikono. Ni kweli ni Mungu ambaye anakushirikisha Roho wake, lakini saa nyingine atatumia mtu akuwekee mikono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Atatumia mtu aliyejaa Roho Mtakatifu ili huyo mtu akuwekee mikono na wewe uweze kupokea Roho Mtakatifu na uweze kutembea na huyo Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Sasa nisikilize, wengi wakisikia habari za Roho Mtakatifu akili zao zote zinawapeleka kwenye nguvu za Roho. Sasa Roho sio nguvu. Mgeukie mwenzako mwambie Roho sio nguvu, ila anazo nguvu. Ndivyo Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Matendo 1:8. Anasema hivi, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hajasema mtapokea nguvu aitwaye Roho Mtakatifu. Amesema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho sio nguvu, lakini Roho akija ndio unapokea nguvu. Roho akija ndio nguvu za Mungu zinaingia ndani yako, lakini Roho yeye sio nguvu. Hebu sema tena, Roho sio nguvu, ila anazo nguvu. Nipe Zekaria 4 mstari wa 6. Zekaria 4:6. Kwa sababu ukimtazama tu Roho kama nguvu utataka umiliki, ila ukianza kumtazama Roho Mtakatifu kama Mungu utataka akumiliki. Zekaria 4:6 anasemeje? Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, tuseme hicho kipengele cha mwisho kwa pamoja, kusema si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Anajaribu kuonyesha kwamba huyo Roho sio nguvu. Ndio maana anasema si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali kwa Roho yangu. Na kwenye maisha yako inabidi hivi iwe hivi. Kuna mambo ambayo yatatokea kwenye maisha yako si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali kwa Roho wa Mungu, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Hebu sema kufanikiwa kwangu si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana, bali ni kwa Roho wa Bwana. Haleluya, haleluya. Ili neno liwe ushuhuda wako, ili andiko liwe ushuhuda wako kwamba kuna vitu vilitokea, sio uwezo wangu, sio nguvu zangu, sio mipango yangu, lakini ni kwa Roho Mtakatifu aliye kwenye maisha yangu. Kwa anasema si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu. Kwa hiyo ufahamu, Roho Mtakatifu sio uwezo, sio tu nguvu, lakini anazo nguvu. Yeye anazo nguvu, ni mwenye nguvu. Ila inabidi umfahamu Roho Mtakatifu kama Mungu. Nipe Warumi sura ya 8 mstari wa 9. Ukikaa na mwalimu jiandae kusoma maandiko mengi. Haleluya. Warumi sura ya 8 mstari wa 9. Twende 1 2 3.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwenye hili andiko tunapata maana mbili za Roho Mtakatifu ni nani. Anasema kipengele cha kwanza, lakini ikiwa Roho wa Mungu. Hebu sema Roho wa Mungu. Anamtaja Roho Mtakatifu kama Roho wa Mungu, sio nguvu, Roho wa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kwanza ni Roho wa Mungu. Hebu sema Roho wa Mungu. Kwa hiyo ni Roho wa Mungu. Alafu kipengele cha mwisho anasemeje? Anasema hivi, lakini mtu yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, anamtaja kama Roho wa Kristo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Roho ya Mungu Baba na ni Roho ya Mungu Mwana, ni Roho ya Mungu Baba na ni Roho ya Kristo. Haleluya, haleluya. Na nyinyi mnafahamu roho ya mtu ndio mtu mwenyewe, si ndio? Ndio maana mtu akifa ukaweka mwili wake hapa, utasikia tu anasema huu ni mwili wa marehemu. Maanake marehemu mwenyewe hayupo. Marehemu ni ile roho iliyokuwepo ndani ya marehemu iliyoacha mwili. Kwa hiyo wewe sio huo mwili, huo mwili ndio maana utauacha. Haleluya, haleluya. Wewe ni roho. Kwa hiyo nikisema huyu ni roho wa Mungu, maanake ni Mungu halisi. Nikisema huyu ni roho wa Kristo, maanake huyu ni Kristo halisi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu Baba mwenyewe, Roho Mtakatifu ni Yesu mwenyewe. Haleluya. Yuko sawa kabisa na Mungu Baba, yuko sawa kabisa na Mungu Mwana. Usimchukulie kama Mungu wa tatu. Eh? Unasema huyu ni Mungu wa tatu kwenye zile level za Mungu. Tukianza na Baba, akifuata Mwana, kuna Mungu mdogo kabisa anaitwa Roho Mtakatifu. Haiko hivyo. Mwambie mwenzako Roho Mtakatifu sio Mungu mdogo. Mwambie yuko sawa na Mungu Baba, yuko sawa na Mungu Mwana. Haleluya, haleluya. Nipe kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17 na wa 18. Wakorinto wa pili ya mstari wa 17 na 18. Anasemeje? Tusome 1 2 3. Basi Bwana ndiye Roho. Hebu napenda hicho kipengele, rudia tena. Basi Bwana. Haleluya. Haleluya. Bwana ndiye nini? Roho. Na wote tunafahamu Bwana ni Yesu, si ndio? Kwa hiyo anazungumzia kwamba Yesu ndiye nani? Soma tena kwa nguvu, 1 2 3. Basi Bwana ndiye Roho. Alafu akasemeje? Walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, si ndio? Nisome karibu hapa. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu. Kipengele cha mwisho, 1 2 3. Kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye, mwambie mwenzako Bwana aliye Roho. Maana yake kuna Bwana aliyewahi kuwa mwili, tulimuona duniani tukamuita Yesu. Lakini kuna Bwana ambaye anakuwa Roho, hatumuiti Yesu, tunamuita Roho Mtakatifu. Ni yule yule Bwana yule yule, lakini sasa ameamua kujifunua kwenye mfumo wa Roho. Nisikilize, Yesu alipokuwa katika mwili alikuwa ni Bwana, lakini alikuwa anazuiliwa na mazingira. Kwa nini? Akiwepo Uyahudi hawezi akawepo Samaria, akiwepo Tukuyu hawezi akawepo Mbeya, kwa sababu yupo kwenye mwili, anakuwepo eneo moja kwa wakati mmoja. Lakini akiwa katika Roho, yuko Israeli saizi na yuko ndani yetu. Haleluya! Yuko Dar es Salaam na yuko hapa Mbeya. Ndio maana akasemaje, inawafaa sana mimi niondoke. Kwenye ile kitabu cha Yohana 16 mstari wa 7 tuliosoma, anasema inawafaa sana mimi niondoke, kwa kuwa nikiondoka ninaondoka katika mwili, ila nitarudi kama Roho. Nikirudi kama Roho, ninaweza nikawa ndani yenu, ndani ya kila mmoja kwa wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Yuko ndani yangu na yuko ndani yako. Mimi naongea naye na yule mwingine anaongea naye. Ukiwa kwenye maombi anakusikiliza wewe, anamsikiliza na mtu mwingine. Hahitaji kukaa eneo moja akasikiliza kwa wote. Yuko ndani ya kila mtu akimsikiliza mtu kipekee. Haleluya. Haleluya. Na nisikilize, unapopokea Roho wa Bwana, sio tunampokea Roho peke yake. Anakuja kumfunua Yesu ndani yako, anakuja kumweka Baba ndani yako. Kumbuka tumesema ni Roho wa Mungu na ni Roho wa Mwana. Haleluya. Kwa hiyo akiingia ndani yako utamuona Baba, utamuona Mwana. Haleluya. Haleluya. Hebu sema nitamuona Baba. Sema nitamuona Mwana. Kwa sababu Roho Yuko ndani yangu. Si unakumbuka ile andiko tumesoma la waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 13 kwamba katika hili tunajua ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Utajueje ya kwamba uko ndani ya Mungu na Mungu yuko ndani yako? Ni pale ambapo unaona kuna ushirikiano kati yako na Roho. Haleluya, haleluya. Hii ndio inasababisha ujue Mungu yuko ndani ya kwako, kwa sababu kuna Roho wake ndani yako. Yeye siye Mungu kidogo. Hebu sema tena, sio Mungu kidogo. Yeye ndio ambaye anasababisha Mungu Baba awe ndani na wewe uwe ndani ya Baba. Baba awe ndani yako na wewe uwe ndani ya Baba. Mwana awe ndani yako na mwana wewe uwe ndani ya Mwana. Ni kwa sababu Roho ya Mungu ipo ndani yako. Ni kwa sababu Roho ya Mungu ipo ndani yako. Haleluya. Yeye ni Mungu kamili. Usimtazame kama nguvu, inabidi umtazame kama Mungu ili uweze kumwabudu na uweze kukubali kuongozwa naye. Ukimtazama kama nguvu utataka uzitumie tu. Yeye sio nguvu. Haleluya. Mungu hafanyi chochote pasipo Roho wake. Mnakumbuka hata kwenye uumbaji, tupe Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. 1, 2, 3 tusome. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Soma kipengele cha mwisho kwa nguvu. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Rudia tena hicho kipengele. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Alafu mstari wa tatu unaanzaje? Mstari wa tatu. Mstari wa tatu unasemeje? Mungu akasema. Nataka tu uishie tu hapo hapo. Mungu akasema. Mungu alisema baada ya nini? Roho ya Mungu kutulia juu ya uso wa maji, ndipo Mungu akasema. Kwa hiyo Mungu hawezi akaongea kama roho yake haijatulia kwanza. Haleluya. Haleluya. Kilichosababisha Mungu aseme iwe nuru ikawa nuru ni kwa sababu roho tayari yupo. Kwa nini matamko unayotamka hayatimii? Unatamka pasipo roho. Ili utamke matamko yatimie, lazima kwanza umuone roho yupo ndipo useme. Haleluya. Haleluya. Kwa nini kuna mtu akitamka kitu kinatokea? Ni kwa sababu gani? Nguvu za Roho Mtakatifu zimemfunika. Katikati ya uwepo wa Roho Mtakatifu ndipo unatamka kitu. Haleluya. Mwambie mwenzako, unajua kwa nini havitimii? Unatamka pasipo Roho. Kwa hiyo utamke useme afya, alafu afya ingie ndani ya mtu, lazima kwanza umuone Roho ametulia. Mungu alikuwepo. Mstari wa kwanza unasema hapo mwanzo Mungu aliumba, alikuwepo ametulia, lakini ili aanze kufanya vitu vitokee, ilibidi kwanza Roho aonekane. Roho alipotokea, Roho alipotulia, Biblia inasemaje? Mungu akasema. Kwa hiyo ili useme chochote kitokee, ili useme chochote kwenye maisha yako kitokee, ni lazima Roho awepo. Nisikilize, huyu ni Roho Mtakatifu anaonekana kwenye Utatu Mtakatifu. Unamwona Mungu Baba hapo kwenye mstari wa kwanza ikisema hapo mwanzo Mungu, alafu anasema Mungu akasema. Anaposema unaliona neno la Mungu, ambayo tunafahamu neno la Mungu ni Mungu Mwana, yani ni Yesu, lakini unamuona Roho ametulia, ndipo Roho yupo hapo. Kwa hiyo Mungu alipofanya uumbaji, Mungu Baba yupo, Mungu Mwana yupo kama neno, na Roho Mtakatifu yupo. Utatu Mtakatifu lazima ufanye kazi ili Mungu afanye kitu duniani. Mara zote Mungu atafanya kazi, utamuona Baba, utamuona Mwana, utamuona Roho Mtakatifu. Hakuna mahali popote ambapo anaweza akafanya kazi Mwana peke yake. Hakuna mahali popote ambapo atafanya kazi Baba peke yake. Unamuona Baba, unamuona Mwana. Haleluya. Haleluya. Na unamuona Roho Mtakatifu. Lazima wawepo wote watatu. Angalia kitabu cha Ayubu sura 27 mstari wa 3. Ayubu 27:3. Nataka kukuonyesha huyu Roho ni Mungu, usimtazame kama nguvu tu. Sijaingia kwenye karama, lakini nataka kujengea msingi wa kwanza. Ukitoka hapa uache kumtazama kama nguvu tunazozitumia. Ayubu 27:3. Ayubu 27 mstari wa 3. 1, 2, 3 tusome. Kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu i katika pua yangu. Hebu sema roho ya Mungu i katika pua yangu. Nisikize, Mungu alipopulizia ile pumzi puani, aliachilia roho yake kwenye pua yako. Kwa hiyo kila mtu ana roho ya Mungu ndani yake.
Adamu alipokosea alipoteza hii roho ya Mungu kwenye pua yake. Sisi tunapookoka, ndio maana unakumbuka siku ya Pentekoste, Biblia inasemeje? Kukatokea kama uvumi wa upepo. Maanake Mungu akapuliza tena kama alivyompulizia Adamu, ili kile ambacho alikipoteza Adamu sisi tukipate. Akapuliza kwa mara nyingine, tukapokea tena roho ya Mungu katika pua zetu. Maanake hatupumui tu carbon dioxide na oxygen kama tulivyosoma shuleni, tunapumua Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia inasemeje? Akawavuvia, akawapulizia, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Kwa sababu Yesu alikuwa anajua hapumui carbon dioxide, kinachotoka kwenye pua yake, kinachotoka kwenye mdomo yake, pumzi anayopumua inaitwa Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa ukijiona uko mzima ni kwa sababu kuna roho ya Mungu inafanya kazi ndani yako. Nipe Ayubu 32 mstari wa 8. Ayubu 32:8. 1, 2, 3 tusome. Lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi za Mwenyezi huwapa akili. Anasema hivi, ndani ya mwanadamu kuna roho, una roho yako ya kibinadamu. Alafu anamtaja Roho Mtakatifu kama pumzi za Mwenyezi. Anasema anachokifanyaje? Huwapa nini? Akili. Ukijiona una akili ni kwa sababu kuna pumzi ya Mwenyezi inayoachilia akili njema ndani yako. Kuna pumzi ya Mwenyezi ambayo inaachilia akili ndani. Hebu sema pumzi ya Mwenyezi inanipa akili. Na angalia mstari ulivyoandikwa, haijasema pumzi za Mwenyezi ziliwapa akili. Anasema pumzi za Mwenyezi huwapa, huwapa, huwapa ni kitendo endelevu kwamba kila siku anakupa, huwapa akili. Ukiamka asubuhi kuna akili mpya, sio akili ya jana. Leo tena kuna akili mpya, kesho tena kuna akili mpya, kesho kutwa tena kuna akili mpya. Huyu ndio Roho Mtakatifu inabidi uwe naye ndani yako, ambaye kila wakati anaachilia pumzi mpya. Pumzi ikija ndani yako unapata akili mpya. Haleluya. Ukimwona hivi utamchukulia kama nguvu tu, kwa sababu utaamka asubuhi utasema, Roho, leo unanipa akili gani? Jana umenipa akili, nimefanikiwa maisha yangu mpaka hapa. Nataka akili mpya ya leo. Nataka akili mpya ya leo. Kwa sababu gani? Pumzi za Mwenyezi huwapa akili. Ramashantarabadia resete pakoya. Nipe Ayubu 33:4. Pumzi za Mwenyezi zikupe akili katika jina la Yesu. Ayubu 33:4. Tusome 1, 2, 3. Roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai. Haleluya. Hebu rudie tena 1, 2, 3. Roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai. Anasema sijaumbwa tu kama unavyofikiria nimeumbwa kwa udongo. Ni roho ya Mungu iliyoniumba. Mwili wangu kweli uliumbwa kwa udongo, lakini roho yangu mimi imeumbwa kwa roho ya Mungu. Biblia inasemaje? Kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo roho yangu unayoiona ni matokeo ya Roho Mtakatifu. Roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai. Hajasema pumzi za Mwenyezi zilinipa, ni kitu cha kila siku. Leo amenipa uhai, kesho ananipa uhai. Kwenye Biblia ya Kiingereza haijatumia neno uhai, imetumia neno uzima. Unajua uzima ni zaidi ya uhai. Unajua kuna watu wapo hai lakini sio wazima, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Simona anasema the breath of Almighty giveth me life. Amenipa uzima. Haleluya. Haleluya. Sasa uzima ni zaidi ya uhai, rafiki yangu. Nikisema hivi, huyu mtu ni mzima, maana yake kwanza ana afya njema, si ndio? Mtu anaweza akawa hai lakini sio mzima. Mtu anaweza akawa hai lakini okay, ukikutana na kichaa ni mzima. Anasema huyu jamaa sio mzima, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukawa na discussion tu za kawaida, hata tunapiga tu story na mtu akiongea pointi ya ajabu, akaongea neno la ajabu la kijinga, utasikia huyu jamaa sio mzima huyu. Kuna kitu hakijakaa sawa, si ndio? Ndio Biblia inatuambia pumzi za Mwenyezi zinakupa nini? Uzima, sio tu uhai. Uzima ni ustawi kwenye maisha. Ndio maana anasema ndani yake kulikuwa na uzima, na huo uzima ulikuwa nuru ya watu, kinachosababisha watu waonekane, kinachosababisha watu wastawi, tunaita nuru. Huo ndio unaitwa uzima. Anasema pumzi za Mwenyezi hunipa uzima. Maana yake kila siku pumzi za Mwenyezi zinanipa maisha bora, zinaweka ubora kwenye maisha yangu. Huyo Roho Mtakatifu inabidi aweke ubora kwenye maisha yako kila siku. Haleluya, haleluya. Amesema roho ya Mungu imeniumba. Hebu sema roho ya Mungu imeniumba. Haleluya. Si unajua kwamba tumeumbwa kwa mfano wa Mungu eh? Mungu ni nani? Ni roho. Kwa hiyo kilichoumbwa kwa mfano wa Mungu ni roho zetu, sio miili yetu. Mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Benson Idahosa wa huko Nigeria miaka ya zamani sana.
Siku moja kati amekaa anamsikiliza Mungu, Mungu akamwambia nataka nikutumie uende duniani kote. Akasema Mungu, umesemaje? Akasema nataka nikutumie uende duniani kote. Akasema Mungu, mimi nafahamu watu wote unaowatumia. Kumbuka kipindi hicho wamisionari walikuwa wanakuja kuhubiri Afrika. Akasema watu wote uliowatumia waliokuja kutuletea injili wote ni wazungu, white men. Utatumiaje mtu mweusi? Mungu akamwambia, kumbe wewe ni mtu mweusi. Haleluya. Akasema, Mungu, ndio maana watu weusi tunateseka. Hujui hata kama tupo. Mungu akamwambia, sijasema sijui kama watu weusi mpo. Ila nimekuuliza kumbe ni mtu mweusi. Akamwambia Mungu, kwa hiyo hujui hata kama umeumbaga mtu mweusi? Akasema sijaiumba mtu mweusi au mtu mweupe. Nimeumba mtu kwa mfano wa roho yangu. Roho yako sio nyeusi, sio nyeupe. Haleluya. Kwa hiyo mbele za Mungu hatuangalii rangi. Haleluya. Haleluya. Sema roho ya Mungu imeniumba. Sema nafanana na roho ya Mungu. Sema tena nafanana na roho ya Mungu. Haleluya. Ndio maana roho anaweza kushirikiana na roho yako kwa sababu wewe umeumbwa kwa mfano wa hiyo roho. Umeumbwa kwa mfano wa hiyo roho. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Miaka ya zamani huko nchini Marekani, wakati kuna ubaguzi sana wa rangi, walikuwa watu weusi wanapata shida sana. Mtu mweusi ukimwona mtu mweupe anakuja, inabidi ubadilishe njia. Haleluya. Kama mnapishana hivi, mnabadilisha njia. Ukiwa kwenye gari umekaa mtu mweusi, akaingia mtu mweupe, inabidi wenye weusi msimame kwanza, mweupe achague anakaa wapi. Haleluya. Na kulikuwa kuna ubaguzi wa kutosha pia kuhusu wanawake. Wanawake walikuwa wanabaguliwa sana. Sasa kuna mwanamke mmoja anaitwa Lucy ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye chuo cha Biblia, na chuo hicho cha Biblia pia walikuwa hawaruhusiwi watu weusi, hawaruhusiwi wanawake. Kwa hiyo walikuwa wanafundishwa wote kwenye chuo cha Biblia ni wanaume. Mtumishi mmoja wa Mungu wakati anafundisha habari za Roho Mtakatifu akasoma lile andiko la Yoeli sura ya 2 kwamba wana wenu na binti zenu. Hebu tuwekee Yoeli 2:28. Yoeli 2:28. Yoeli 2:28. Tusome 1 2 3. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Hebu sema juu ya wote wenye mwili. Rudia tena, juu ya wote wenye mwili. Anasema atamimina roho yake juu ya watu gani? Wote wenye mwili. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya wewe kupokea Roho Mtakatifu ni uwe na mwili. Hebu sema nina mwili. Kwa hiyo nafaa kupokea roho.
Nafaa kupokea roho.
Nafaa kujaa roho.
Nafaa kupokea.
Hajasema nitamimina roho yangu juu ya watumishi. Hajasema nitamimina roho yangu juu ya wachungaji, juu ya manabii, hapana. Ni juu ya watu wote wenye mwili. Hebu sema tena, wote wenye mwili. Haleluya. Haleluya. Usijitoe hapa rafiki yangu, kama una mwili hapa upo.
Sawa.
Anasema roho yake itakaa juu ya wote wenye mwili. Hapo akasemaje? Na wana wenu waume kwa wake. Sio swala la kuwa mwanaume hapa, waume kwa wake, hadi kwa wanawake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona maono. Haleluya. Endelea mstari unaofuata 29. Anasema tena juu ya watumishi wenu waume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Sasa wakati yule mtumishi anasoma hilo andiko, yule dada ambaye alikuwa ni mfanyakazi kwenye hicho chuo alikuwa amesimama nje, akauliza kutokea nje, mtumishi, mtu kama asimame kule nje hapo apige kelele hapo, mtumishi, umesema huyo roho anaenda kwa wanawake, hadi mnaotutenga huku. Akasema ndio, hata kwa wanawake. Akasema, umesema huyo roho ni juu ya wote wenye mwili, hiyo miili hadi sisi weusi tunaruhusiwa. Yule mtumishi akamwambia ndio, ni wote wenye mwili, hata wenye mwili ambao ni weusi na wenyewe wanaruhusiwa. Akasema he, umesema juu ya watumishi wenu wafanyakazi wa ndani kama mimi tunaruhusiwa. Akasema yeye, na wewe si mtumishi, si mfanyakazi. Kiingereza ndio ndiko nimetumia neno housemaid, yani mfanyakazi wa ndani. Akasema kwa hiyo wafanyakazi wa ndani tunaruhusiwa? Akasema ndio. Akamwambia kama uliyosema ni kweli, huyo roho awaache hao wanaume humo ndani, aanze na mimi huku mwanamke alafu mweusi. Haleluya.
Na pale pale nguvu za Roho Mtakatifu zikamjaza akiwa nje. Akawa ni mwanamke wa kwanza kuhubiri kule Marekani. Akawa amepata kalama ya Roho Mtakatifu ya kuweza kuongea kwa lugha tofauti tofauti. Alikuwa anaenda kwenye nchi mbalimbali, anahubiri bila mtafsiri. Akifika Tanzania atahubiri Kiswahili, akienda Tukuyu atahubiri Kinyakyusa na ajui. Haleluya. Haleluya. Nisikize, zile siku zinarudi tena. Kile ambacho Roho alikuwa anakifanya miaka hiyo kinarudi tena. Karama za Roho Mtakatifu zinarudishwa tena. Haleluya. Tunaenda kwenye kipindi ambacho kuna watu watajaa Roho Mtakatifu kuliko kawaida. Watu ambao watakuwa na mafuriko ya Roho Mtakatifu. Karama za Mungu zitakuwa zinaonekana tena. Haleluya. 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 Sema Roho ni Mungu.
Roho ni Mungu.
Nataka nitembee naye kama Mungu.
Nataka nitembee naye kama Mungu.
Nataka nimuone kama Mungu.
Nataka nimuone kama Mungu.
Sio tu nimmiliki, ila animiliki, anitumie. Haleluya. Sasa nisikilize. Pamoja na kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu na ni zawadi ambayo Mungu anakupa wewe. Mungu amekupa hiyo zawadi na kupitia Bwana Yesu, Yesu ndiye ambaye amekiachilia hicho kitu kwetu. Yesu ndiye ambaye amemwaga hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ametupa hicho kitu, lakini Roho Mtakatifu hatupi mikono mitupu, haji mikono mitupu. Kama unafahamu mtoto anayezaliwa, kila mtoto anapozaliwa anazaliwa amekunja ngumi. Unajua maana yake ni nini? Sijaja mikono mitupu, kuna kitu nimeshika kutoka nilikotokea. Sijaja duniani mikono mitupu. Mtoto ni zawadi, lakini ni zawadi ambayo imekuja na zawadi pia. Anasema nimekuja kwenye familia hii kama zawadi kwenu. Mungu amewapa ninyi kama zawadi, lakini na mimi nimekuja na zawadi mikononi mwangu. Sijaja mikono mitupu. Haleluya. Kwa sababu watu hatutokeagi tu duniani. Tunatokea mbinguni. Haleluya. Si unaamini kwamba kuna maisha baada ya kufa? Si ndio wapendwa wote tunaamini hivyo? Lakini wangapi wanaamini kwamba kuna maisha kabla ya kuishi? Haleluya. Ngeukie jirani yako mwambie maisha kabla ya kuishi. Mwambie tuliishiji ila hatukuishi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, sisi ni wapitaji katika dunia na wasafiri. Hebu sema ni wapitaji na wasafiri. Kama inasema sisi ni wapitaji, maana yake kuna mahali tumetoka. Kama juu ya dunia ni wasafiri, ni wapitaji. Hivi nikisema hivi, mimi hapa Mbeya ni mpitaji, maana yake kuna sehemu nimetoka, si ndio? Kwa hiyo kama Biblia inasema hapa duniani sisi ni wapitaji, maana yake kuna mahali tumetoka. Haleluya. Mgeukie mwenzako mwambie hujatokea hapa wewe. Hapa wewe ni mpitaji tu. Haleluya. Haleluya. Na huko tulikotoka ili tuje kupita duniani, tulikotoka huko ambako tumetoka kwa Mungu. Angalia Efeso 2:10, brother, tuwekee Efeso 2:10. Efeso 2:10. Tusome 1 2 3. Haleluya. Haleluya. Anasema maana tu kazi yake tuliumbwa kutoka katika nini? Kristo Yesu. Hebu sema katika Kristo Yesu. Maana sisi wote tulikuwepo, kuna eneo linaitwa Kristo Yesu. Huko ndo tuliko kuwepo. Huko ndiko tuliko kuwepo mbinguni. Kwenye eneo linaitwa Kristo Yesu. Haleluya. Huko ndiko tulikotoka, na hatukutoka huko mikono mitupu. Kuna kitu tulipewa kuja kufanya duniani. Kwa hiyo tukija tunakuja tumekunja ngumi, maana yake kuna kitu ambacho tumebeba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Angalia kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. I mean, sorry, Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 6. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 6. Tusome wote ule andiko 1 2 3. Naomba usome kwa nguvu tena 1 2 3. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Hebu sema kutoka kwa Mungu. Huku ndiko ambako tunatokea, hatujatokea tu duniani. Wewe sio mtu uliyotokea kwa Wanyakyusa, wewe ni mtu uliyetumwa kutokea kwa Mungu. Ametokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Haleluya. Wengine wanaweza kusema huyu jamaa ametoka Mbeya, lakini sio ukweli. Ni mtu niliyetumwa kutoka kwa Mungu. Haleluya.
Haujaja duniani kwa bahati mbaya, palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Hii inabidi uwe ushuhuda wako. Kila mahali wanapokuona waseme ametokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Tumetoka wote kwa Mungu na hatujaja mikono mitupu. Kuna zawadi ambazo tumebeba tuje kwenye maisha ya watu. Sisi sio watu ambao tumetokea tokea tu duniani, tumetumwa tu kutoka kwa Mungu. Unakumbuka ushuhuda wa Yeremia wakati Yesu anaongea na Yeremia kwenye kitabu cha Yeremia, anamwambiaje? Kabla sijakuumba nalikujua. Kuna mahusiano tulikuwa nayo kabla sijakuumba. Kuna mahali tulikuwepo kabla sijakuumba. Kabla sijakuumba tulikuwa tunafahamiana vizuri. Haleluya. Haleluya. Sasa nisikilize, na Roho Mtakatifu vivyo hivyo. Akija kwako haji mikono mitupu. Haji mikono mitupu. Unapopokea Roho Mtakatifu, hauwezi ukapokea Roho Mtakatifu ambaye amekuja tu kama roho peke yake. Anakuja na zawadi, anakuja na karama, anakuja na uwezo wa kukusaidia. Haleluya. Sasa niwekee andiko la Wakorintho wa kwanza sura ya 12 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 6. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4 mpaka wa 6. Umuone Roho Mtakatifu naye akitumwa kutoka kwa Mungu alipokuja kwetu, nini ambacho anakifanya? Wakorintho wa kwanza ya sura ya 12 mstari wa 4 mpaka wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Twende tusome wote, 1 2 3. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Haleluya. Sasa huu mstari ni mtamu sana, ukianzia mstari wa 6 ukarudi wa 4. Ili nikuelekeze kitu kilichopo hapa. Haleluya. Ili uweze kutembea na karama za Roho Mtakatifu na zikusaidie vizuri. Mstari wa 6 anasema, kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule. Maanake Mungu Baba ndiye anayekupa kazi unapokuja duniani. Mungu anakupa kazi, anakupa kitu cha kufanya duniani, anakupa kusudi la maisha yako. Alafu ukiisha kuwa kule mbinguni, haleluya. Ngoja nikuelezee kidogo maisha ya mbinguni. Nimekwambia tulikuwepo huko. Haleluya. Hiyo haijaandikwa, lakini inabidi ujue tu. Yohana mwisho, mstari wa mwisho inasema kuna mambo mengi aliyoyafanya Yesu. Kama ingeandikwa moja moja, ulimwengu usingetosha kwa vitabu ambavyo vingeandikwa. Sasa hili nikuelekeze halijaandikwa, lakini ulielewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kule mbinguni, kulingana na ile andiko, Mungu anakuwa na amekuumba, mko kule mbinguni hujatoka, anakuambia kama unaitwa Ezekiel, kama mimi Ezekiel, hey, nataka nikutume kule duniani. Ah, baba mapema sana. Ambia ndo wakati wako. Haleluya. Huu ndo wakati wako, inabidi uende duniani. Ambia Bwana Yesu, wakati huu ndo umenipeleka duniani, wakati wa smartphone. Umenipeleka wakati wa kina Musa huko, wakati wa kina Elia. Haleluya. Mungu anasema hakuna cha wakati wa kina Elia wala wakati wa kina Musa. Nataka nikupeleke duniani wakati kama huu. Ndio maana sisi ndo watu bora wa kizazi hiki. Yaani hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akaishi kizazi hiki isipokuwa sisi. Kwa sababu wote tuliumbwa katika Kristo Yesu. Ndio Efeso ilivyotuambia. Tumeumbwa katika Kristo Yesu. Wote tuliumbwa siku hii katika Kristo Yesu. Mungu ameamua tu haya, Musa tangulia. Kafikiria saizi katutuma sisi. Maana yake anajua sisi ndo watu bora tunaweza kuishi kwenye kizazi hiki. Kuna mtu anakuta amekaa kabisa anawaza, yaani mimi ndo ningekuwa kipindi cha Daudi. Wewe unawaza kipindi cha kina Daudi? Wakina Daudi walitazama kipindi hiki wakatamani mambo yanayoendelea sasa hizi. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anakuambia pale, sasa nakupa kazi mwanangu. Kusudi la maisha yako ni 1 2 3. Unasema sawa baba, mimi naenda. Baba anambia usiondoke haraka. Nenda kwa mkono wangu wa kuume utamkuta Yesu. Ingia kwenye ofisi ya Yesu akupe huduma. Ndio mstari wa 5. Tena pana tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule. Kwa unaenda kwenye ofisi ya pili pale unamgongea, oh Yesu, nimetoka hapo kwa mzee hapo kwa mshua. Haleluya. Nimetoka kwa mshua hapo, amenipa kazi. Anambia, amekupa kazi gani? Kama ndio mimi. Amenipa kazi ya kwenda kuhubiri habari za Roho Mtakatifu huko duniani na kuwafundisha watu wote hizo habari. Anambia, okay, kazi nzuri. Kwa hiyo nimekuja sasa huko ameniambia ni unipe huduma. Yesu anaangalia kwenye zile huduma 5, unabii, ualimu, anaangalia uchungaji, anaangalia sema okay, kwa wewe na hii kazi uliyopewa nenda na huduma ya ualimu. Unasema sawa Yesu. Na mimi naondoka. Usiondoke. Nenda kwa Roho Mtakatifu hapo. Unagonga kwa Roho Mtakatifu. Hey, nasema nimetoka kwa mwana na mshua, wamenipa kazi na huduma. Roho Mtakatifu anakuja na ile andiko la mstari wa 4, basi pana tofauti za karama.
Roho anasema okay, umepewa huduma gani? Anasema nimepewa huduma ya walimu. Anambia sawa. Hapa unahitaji karama ya neno la hekima, unahitaji karama ya neno la maarifa ili ukatumike huko duniani. Kwa hiyo anakupa na karama, ndipo unakuja kuzaliwa. Ukizaliwa, unazaliwa umekunja ngumi namna hii. Maana yake nini? Kuna kitu nimebeba. Haleluya. Haleluya. Nisikilize rafiki yangu, usiseme tu Mungu ameniita kuwa mwalimu. Hadi mwalimu inabidi apangiwe shule, tunaita huduma. Mwalimu inabidi apewe nyenzo, chaki, sijui ubao, tunaziita karama. Usipokuwa na karama, maisha yako yatakuwa magumu. Kuna mahali utakuwa unakwama. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema nina kusudi, nina huduma, nina karama. Rudia tena, sema nina kusudi, nina huduma, nina karama. Haleluya, haleluya. Na Mungu ndiye ambaye anatupa hichi kitu. Kwa hiyo anayekuja kutoa hizi karama anaitwa Roho Mtakatifu. Yeye mwenyewe ni zawadi ambayo Mungu ametupa, lakini anakuja na zawadi zingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, inabidi uijue karama ya Mungu. Karama ya Mungu, tukisema neno karama ya Mungu, tunamzungumzia Roho Mtakatifu yeye mwenyewe. Mnakumbuka stori ile ya Yesu na yule mwanamke kisimani? Siku moja Yesu anatembea na wanafunzi wake, akafika sehemu akaona njaa. Unajua Bwana Yesu alipokuja duniani alikuwa anajilimit aonekane kama mwanadamu. Hebu mwenzako alikuwa anajionyesha kama mwanadamu. Alikuwa Mungu 100% na mwanadamu 100%. Ndio maana Yesu kama Mungu alitembea juu ya maji. Lakini Yesu kama mwanadamu alikuwa anatembea kwenye njia ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu kama Mungu alikuwa analisha watu 5,000 kwa vipande vichache tu vya mkate. Yesu kama mwanadamu alikuwa anaona njaa. Sasa hapo kuna siku moja Yesu akawa anatembea kama mwanadamu bwana, akafika sehemu eti akachoka. Kama wanafunzi wake, nendeni mjini mkanunulie chakula, yeye akakaa kisimani. Haleluya. Majira ya mchana mchana hivi kakaja kabinti fulani. Haleluya, Kasamaria. Kakaenda kuchota maji. Na huyu mama alikuwa na shida kwa sababu hawachotagi maji mchana. Lakini kakaja kija kuchota maji muda gani? Mchana. Haleluya. Kakafika zake pale pam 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 pam. Kachota maji. Ah, Yesu amechoka kweli kweli. Akamwambia, mama, ninaomba maji, unipe maji nifanyeje? Ninywe. Kakamwambia, sisi Wayahudi hatuchangamani na Wasamaria. Inakuweje wewe unataka maji kwangu? Yesu akamwambia, kama ungeijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye umpe maji anywe, ungemuomba yeye maji. Nisikilize, anasema kama ungejua karama ya Mungu, maana kama ungemjua Roho Mtakatifu na ungejua mimi Yesu ni nani, ungetaka maji kutoka kwangu. Haleluya. Yule mwanamke akamjibuje? Kisima hiki ni kirefu na huna cha kutekea, utayapata wapi wewe maji? Yesu akamwambia hivi, mtu atakaye kunywa maji haya ataona kiu tena, lakini mimi nikimpa maji, nikikupa maji hutaona kiu tena. Nisikilize mwanamke alichojibu, akasema, Bwana, nipe mimi hayo maji ili nisije kisimani kuchota tena. Nisikilize kitu ambacho ananishangaza huyu mwanamke. Kisimani hatuendagi kuchota maji ya kunywa tu, lakini kaambiwa akinywa maji hataona kiu. Anasema siji tena kisimani. Maanake haogi, hapiki, hafui tena. What kind of a woman is this? Haleluya. Haleluya. Nisikilize, huyu mwanamke alijua Yesu alichomwambia. Huyu mwanamke hakuwa na kiu ya maji. Ndio maana alienda kisimani mchana. Alikuwa na kiu ya wanaume. Ndio maana Yesu mwanamke aliposema hivyo, Yesu akamwambia hivi, mume wako ni nani? Kamlete mume wako. Yule mdada akajibu, sina mume. Alipojibu sina mume, Yesu akamwangalia akamwambia, umejibu vema, kwa sababu hata uliye naye sio wa kwako. Sasa nisikilize, tayari anaye lakini amesema hana, na Yesu anamwambia ni sahihi tu. Kwa sababu gani? Ukiwa na mume wa mtu, Yesu anaona huyo sio wa kwako na ni sahihi hata ukisema sina mume. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo aliposema hivyo sina mume, Yesu akamwambia ni sahihi. Alafu akamwambia hivi, kwa kuwa ulikuwa nao watano. Akasema, ha, huyu mtu ameniambia mambo yangu yote. Yaani ameniambia tu habari za wanaume. Unajua kuna watu, kuna vitu ni thamani kwao kiasi ambacho ukiwaambia hivyo wanaona umewambia habari zao zote.